E bwana huyu mtoto hakuwa na hili wala lile. Ghafla tu siku moja kimbunga kikali kilimbeba na kumpeleka kwenye ulimwengu usiojulikana, tena ukiwa umejaa wachawi kila kona. Unaambiwa katika ulimwengu huo kila kitu kilikuwa tofauti, misitu ya kutisha, barabara za ajabu na jiji lililojengwa na almasi tu. Hata hivyo, msichana huyo hakuupenda mji huo na alihitaji kutoroka ili arudi nyumbani kwao, lakini jambo la ajabu likatokea wakati akifanya jaribio hilo. Je, ataweza kurudi nyumbani au atabaki katika ulimwengu huu wa kichawi? Ungana nami kuyafahamu yote haya. Movie inaanza katika ulimwengu wa kichawi tukimwona Kasuku anayepaa angani akielekea katika jumba kubwa sana la kifalme. Ndani ya jumba hili kulikuwa na malkia mchawi, na leo alikuwa busy sana kutengeneza dawa ya kichawi ili aishi milele na itawale dunia, lakini kila wakati akawa anafeli kukamilisha dawa hiyo. Ghafla Kasuku akafika katika jumba la kifalme na kumwambia malkia huyu kuhusu mchawi ambaye yuko tayari kumpatia malkia dawa ya kuiangamiza dunia, lakini sharti akubali kufanya mabadilishano, kwani mchawi huyo yeye anataka apewe viatu tu vya malkia. Malkia akampuuza yule Kasuku na akaendelea na kazi zake. Kasuku alipoona malkia asikilizi, akaamua kuiba vile viatu kwa kuvunja dirisha ili atoroke navyo, lakini malkia alimuona kwa akakasirika sana na kumtupa mbali yule Kasuku. Kisha malkia akamuita kijana wake na kumwomba amletee ua la kichawi. Kijana yule akaleta ua hilo ambalo mchawi ulichanganya ili kupata dawa iliyokamilika. Ua hili huchanua mara moja tu kila baada ya miaka 20. Kama akifeli kuitawala dunia hivi sasa, itabidi asubiri tena miaka 20 ijayo. Malkia akachanganya ua hilo kwenye maji aliyokuwa akitengeneza dawa ya kichawi, kisha akasema kwamba sasa ulimwengu huu ni wangu, hivyo hakuna mtu yoyote atakayebaki hai kuanzia sasa, hivyo yeye ndo atakuwa mtawala wa ulimwengu huu. Baada ya kusema hivyo tu akaondoka kasirini, kisha akaanza kutengeneza kimbunga ambacho kitaiteketeza dunia. Wakati huo upande wa pili huku katika ulimwengu wetu tunakutana na msichana mdogo aitwaye Eli. Alikuwa akisafiri na wazazi wake, lakini kila wakati Eli alikuwa busy akitumia simu yake. Si unajua tena vijenzi. Sasa wazazi wake walikuwa wanampeleka kwa bibi yake ili akae mbali na simu yake. Mama na baba wakampatia kitabu asome, lakini Eli akaweka simu yake ndani ya kitabu na akaendelea tu kuitumia. Babake akaamua kumnyang'anya simu na kusema kwamba hapaswi kuishi hivyo. Eli akakasirika sana, hivyo akasimamisha gari na kushuka. Akasema kuwa hatakwenda popote bila kupatiwa simu yake. Mamake akamweleza atazame jinsi dunia ilivyo nzuri bila simu, lakini Eli akasema kuwa uzuri wote wa dunia anaweza kuuona kupitia simu yake. Baba akaamua kuificha ile simu ndani ya gari lilokuwa linavutwa nyuma yao, kisha akaambia kuwa hatoipata simu yake hadi afike kwa bibi. Eli akaondoka akiwa na hasira sana. Sasa tunakiona kile kimbunga ambacho kilitengenezwa na mchawi ili kuteketeza ulimwengu kikielekea mahala walipo. Baba akamlazimisha Eli aingie ndani ya gari ili waondoke, lakini Eli akashuka na kwenda kwenye lile gari walikuwa wakilivuta nyuma. Ghafla kimbunga kikawafikia. Baba akajaribu kuendesha gari, lakini bahati mbaya kimbunga kilibeba lile gari alilokuwemo mtoto Eli. Eli akaanza ogopa na kumuita babake, lakini alikuwa ameshachelewa. Eli alikuwa ameshanasa katika kimbunga pamoja na mbwa wake. Sasa lile gari likapaa na kufika kwa yule malkia aliyesababisha kimbunga hicho. Kwa bahati mbaya lile gari silikamponda bwana, kuu malkia akafa pale pale. Eli anapopata fahamu, mbwa wake akaanza kusema, hatimaye umefungua macho. Eli akashangaa sana na kuuliza, unaweza kuongea? Mbwa akajibu, siku zote niliweza kuongea. Eli akafungua mlango na kushangaa kuona kuwa amefika katika ulimwengu mwingine kabisa, tena ni ulimwengu wa ajabu. Hakujua kwamba gari hilo limeingia katika ulimwengu wa kichawi. Sasa lile gari lilikuwa kwenye ukingo wa kasri na lingeweza kuanguka muda wote kuanzia sasa. Hata hivyo, badala ya kuwa na wasiwasi, Eli akaanza kutafuta simu yake. Kinapenda simu hiki kitoto. Basi bwana akamchukua mbwa wake na kushuka nje ya gari. Wakati huo huo, kuna mchawi alikuwa akitazama yote haya kwa siri. Eli akashuka na kuona jiji lililojengwa na yule malkia. Ajabu ni kwamba watu wa ulimwengu huu walidhani lile gari ni nyumba inayopaa angani. Sasa Eli alikuwa mzuri sana kiasi kwamba kila mtu alidhani yeye ni malaika. Wakati huo huo, mchawi akamwambia habari njema kwamba malkia mkatili amekufa na kuanzia leo yeye ndo atakuwa mfalme mpya. Kusikia hivyo watu wakaanza kucheka wakisema kwamba hawataki kutawaliwa na wachawi tena. Mchawi akasema kwa hasira kwamba atawakomoa wote, kisha akaondoka. Kisha wale watu wakamwambia Eli kwamba kuanzia leo yeye ndo atakuwa malkia wao. Ghafla tu mwanga mkali ukatokea na mwanamke mrefu aitwaye Milena akatokea pia. Yeye ni dada wa malkia aliyekufa, lakini yeye si mbaya kama alivyokuwa dada yake. Eli akamuuliza, hapa ni mahali gani? Nahitaji kwenda kwa mama na babangu. Milena akamwambia kwamba inapaswa aondoke karibu na eneo la kifo cha dadake. Eli akauliza, kivipi gari langu limeanguka juu yake? Milena akasema kwamba dadake alitaka kuutawala ulimwengu, lakini yeye akaamua kumshambulia kwa kutumia kile kimbunga na kuliteka lile gari ndani ya kimbunga hicho. Lakini Milena akasema kuwa hakujua kama Eli alikuwa ndani ya lile gari. Eli hakutaka hata kusikiliza hadithi ya Milena, yeye alitaka tu kurudi nyumbani kwa wazazi wake. Hapo akamwambia Milena afanye uchawi na amrudishe nyumbani, lakini Milena hakuwa na nguvu hiyo. Badala yake Milena akamwonyesha Eli mlima wa kichawi Ambako huko Eli angeweza kupata msaada wa kurudi katika ulimwengu wake. Pia akatumia ramani kumuonyesha mahali alipo Godwin, ambaye sasa huyo ndo ataweza kumrejesha Eli nyumbani. Milena akamwambia Eli kwamba atalazimika kuvisaidia viumbe vitatu ili kufika kwa Godwin. Kisha akamwonyesha njia itakayompeleka huko na mara moja akatoweka. Watu eneo hilo walitaka kumfanya Eli kuwa malkia wao, lakini Eli alitaka kuondoka haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, kiatu chake kimoja kilikuwa kimepotea na bila hicho hangeweza kwenda popote. Mbwa wake akaenda katika jumba la kifalme na kumletea viatu vya fedha alivyokuwa anavimiliki malkia mchawi aliyekufa. Vilikuwa ni vikubwa sana, lakini Eli hakuwa na muda wa kupoteza, hivyo akavivaa, lakini akashangaa kuona kwamba mara tu anapovivaa vinabadilika na kuwa saizi yake. Eli akamchukua mbwa wake na kuanza safari kwenye njia aliyoelekezwa na Milena. Kisha tunamwona Malkia Valeria wa jiji la Pinki. Huyu ndiye alikuwa amemtuma ujumbe yule Kasuku mwanzoni kabisa movie hii, na alikuwa anavitaka vile viatu vya Malkia ambavyo hivi sasa anavimiliki mtoto Eli. Kasuku akafika akakwambia kwamba Malkia amekufa. Valeri akafurahi sana kusikia habari hiyo kwa sababu sasa viatu vitakuwa vyake. Akafunika mwili wa Malkia kwa heshima na kufanya mazishi. Kisha akamwamuru Kasuku alete viatu vile. Kasuku akasema kwamba kuna msichana mdogo alivichukua. Valeri akapiga kelele kwa hasira, kwa nini hukumzuia? Nenda haraka ukavilete. Lakini Valeri hakumwamini Kasuku kwa sababu anaona kama vile analeta masiara na kazi. Hivyo akatoa macho yake na kuyaweka nyuma ya Kasuku ili aweze kumchunguza akiwa mbali. Wakati huo huo, Elia alikuwa amechoka kutembea na mpaka sasa bado hajakutana na kiumbe chochote kile ambacho kingemsaidia kufika katika ufalme wa Godwin. Licha ya uchovu wake, alikuwa bado anapiga picha nzuri kwa kutumia simu yake. Akiwa anaendelea kutembea, ghafla akafika kwenye shamba la maboga. Katikati yake palikuwa na sanamu ya kutisha ile ya kufukuzia ndege. Mbwa alipoiona tu ile sanamu akajificha nyuma Eli. Cha ajabu ni kwamba ile sanamu ikaanza kusogea. Jambo hilo lilimtisha sana mbwa. Haraka Eli akamweleza kuhusu kikaragosi hicho. Eli akasogea karibu kabisa na kile kikaragosi, lakini hivi sasa kikaragosi hakikusogea tena. Sasa yule Kasuku akafika hadi hapo na kuanza kuzungumza na Eli, akamdanganya na kusema, mimi ni binadamu ninahitaji msaada wako. Wakati huo ile sanamu ya kutishia ndege akajaribu kumshtua Eli kwamba Kasuku ni mwongo. Bahati nzuri Eli akawa ameshamshtukia huyu Kasuku. Kasuku akakasirika sana, akakaa juu ya sanamu na kumwambia asiingilie mambo yake. Tukio hili likamvutia sana Eli, akashangaa kuona sanamu inazungumza na Kasuku, hivyo akapiga picha tukio hilo kwa simu yake. Kasuku alipoiona simu kwa mara ya kwanza akaogopa akidhani Eli anataka kumroga, hivyo akaruka na kuondoka. Baada ya hapo ile sanamu ikajaribu kumwambia Eli jambo, lakini akashindwa kwa sababu hana mdomo. Eli akasema, usijali, nitakutengenezea mdomo hivi sasa. Kwa akaanza kuchora uso wake, lakini hawezi kufikia vizuri. Kwa taabu hatimaye akafanikiwa kuchora uso wake, na mara tu anapomaliza yule sanamu akaanza kuzungumza kana kwamba alikuwa akisubiri kwa muda mrefu kupata uwezo huo. Eli akagundua kwamba huyu hakuwa sanamu wa kawaida, bali alikuwa ni binadamu. Kwa akajaribu kumshawishi aende naye, kwa sababu ili kufika kwa Godwin anapaswa kuwasaidia watu watatu na wafike pamoja. Mwanzoni ile sanamu ikakataa. Eli akakasirika na kumwambia, kama ukiongozana nami Godwin atakusaidia pia. Baada ya kusikia hivyo akakubali kuondoka pamoja naye. Upande mwingine, Valeri ambaye alikuwa anaona kila kitu alichokuwa akifanya yule Kasuku akawaita walinzi wake kwa hasira na kusema, huyu Kasuku ameshindwa kufanya kazi yangu, hebu mleteni yule kiumbe wangu mla watu haraka, ni yeye tu anaweza kuniletea viatu kutoka kwa kile kitoto. Hivyo walinzi wakaondoka kwenda kumleta kiumbe mla nyama. Wakati huo Eli akaendelea na safari yake akiwa pamoja na mbwa wake na yule sanamu. Akiwa anatazama simu yake akajaribu kutafuta mtandao. Sanamu akamuuliza, unafanya nini? Eli akajibu, natafuta intaneti. Kikaragosi kikashangaa sana na kuuliza, huyo intaneti ni nani? Eli akasema, intaneti si binadamu, hata hatuwezi kumuona, lakini ana majibu ya maswali yetu yote. Baada ya kusikia hivyo, kile kikaragosi kikafikiri kwamba Eli ni kichaa kwa sababu anaona haiwezekani kukitafuta kitu kisichoonekana. Wakati huo sasa, tukirudi kwa mchawi Valeri, yule kiumbe mla watu aliyekuwa amefungwa kwa minyororo akaletwa mbele yake. Valeri akaanza uchawi wake mbele ya yule mla watu, kisha uyoga wa ajabu ukaanza kukua huku ukitoa sauti za kibinadamu zinazofanana na Eli. Anaposikia hivyo mla watu akafurahi sana. Valeri akamfungulia mnyororo na kumwambia kwamba kama ukifanya kazi yangu nitakupa kila unachotaka. Mara tu baada ya kusema hivyo, Valeri akampa chupa fulani, jambo linalomfurahisha zaidi mla watu. Akasema, sasa nitaweza kula binadamu wengi. Valeri akamwambia kwamba atalazimika kumletea viatu vya malkia kutoka kwa msichana mdogo na kumpatia yeye. Kisha akampatia funguo za nyumba yake ili aweze kurudi nyumbani kwa uhuru. Mla watu akakubali na kuondoka kwenda kumtafuta Eli. Huku kwa Eli bado yupo njiani kuelekea msituni. Bahati nzuri akaona chupa ya mafuta, kisha akaichukua na kuitunza. Baadaye kile kikaragosi kikasikia sauti fulani na kukimbia huko. Eli akajaribu kumzuia, lakini kiumbe kanyoka tu, hivyo akamfuata.
Kile kikaragosi kikasimama karibu kabisa na kikaragosi kingine cha chuma. Eli akatambua kuwa huyu naye ni binadamu aliyebadilishwa kuwa sanamu kwa uchawi wa mtu fulani. Uso wa ile sanamu ulikuwa unatikisika kidogo, hivyo Eli akamimina mafuta mdomoni mwake na akaanza kuongea. Kisha akaomba awekewe mafuta katika sehemu nyingine za mwili. Eli akaweka mafuta kwenye mikono na miguu yake, hivi akaweza kutembea kikamilifu. Sanamu ya chuma akaanza kusimulia hadithi yake pia kwamba alikuwa anampenda msichana fulani, lakini mama msichana huyo hakumpenda. Hivyo mama huyo alimlipa malkia wa jiji hili ili amfanyie kuwa sanamu ya chuma. Ili chupa mafuta pia ilikuwa ni mali yake. Akamshukuru Eli kwa msaada wake na akataka kuondoka ili kwenda kulipa kisasi kwa malkia huyo. Eli akamwambia kwamba malkia ameshakufa baada ya kugongwa na gari, kisha akamweleza kuhusu Godwin kwamba anaweza kutimiza hitaji la kila mtu. Akamshawishi waende pamoja akiwa anataka kuwa binadamu tena. Sanamu ya chuma akakubali kuondoka naye. Wakati wanaendelea kuvuka msitu, Eli na mbwa wakatangulia mbele, huku mbwa akicheza na kinyago chake. Eli akamkemea akisema kuna vitu vingi vizuri vya kuangalia, lakini yeye ameshikilia tu kinyago chake. Akiwa anasema hivyo, akakumbuka maneno ya mamake alikuwa akimwambia aache kutumia simu kila wakati na angalia uzuri wa dunia. Anapokumbuka hilo, hapo akatambua kosa lake, kwa akajisikia vibaya sana. Eli akasikia sauti fulani na akaanza kuifuata. Akakuta kuna uyoga ulikuwa pale na kwenye ubao pameandikwa kwamba Godwin anaishi hapo. Akasoma na kufurahi, kisha akaanza kufuata njia hiyo. Baada ya umbali fulani akamwona mtu ambaye si mwingine bali alikuwa ni yule mla watu. Wakati huo Valeri alikuwa anaangalia yote haya na akafurahi kuona mpango wake unakaribia kufanikiwa. Eli akamuuliza, "Wewe ni Godwin?" Mla watu akasema, "Ndiyo." Eli akafurahi na kuambia anataka kurudi nyumbani. Mla watu akasema kwamba alikuwa akimsubiri Eli kwa muda mrefu sana, kisha akamkalisha Eli kwenye gari lake. Eli akafikiri labda ni mashine ya muda itakayomrudisha nyumbani. Valeria akaona hili na kufurahi akidhani lengo lake sasa linaelekea kutimia. Wakati huo sanamu mtisha ndege na yule wa chuma walikuwa wanamfuata Eli, wakaendelea kumtafuta. Wakamkuta mbwa akiwa amenasa karibu na uyoga. Wakamuuliza kuhusu aliko Eli. Wakati huo mbwa akakimbia kwenda kumwokoa Eli. Sasa Eli alikuwa karibu kukaa kwenye lile gari la mla nyama ambalo kiuhalisia lilikuwa ni jiko ambalo mla watu walikuwa wanataka kulitumia kumpika na kumla. Mbwa anapofika tu, mla watu akasema, "Naweza kumpeleka mtu mmoja nyumbani kwa wakati mmoja, hivyo nyinyi subirini." Eli akasema kwamba yeye ndo ataondoka kwanza. Lakini ghafla yule sanamu wa chuma akafika na kumtambua mla watu, akamuuliza, "Ulitokaje kifungoni?" Kumbe alikuwa anamfahamu bwana. Kisha wakaanza kupigana. Mbwa akajaribu kumwokoa Eli. Katika mapambano hayo pipa likaanguka. Sanamu mtisha ndege na yule wa chuma wakashirikiana na kumwangushia jiwe yule mla watu na kumuua. Wakati huo Valeri alikuwa anaona yote hayo, kwa akaanza kukata tamaa akijiuliza sasa atapata vipi viatu vya malkia. Wakati huo Eli akatoka kwenye pipa huku akijilaumu. Akagundua kwamba mbwa wake alijitahidi sana kumsaidia, lakini yeye alikuwa ni mbinafsi na alikuwa akifikiria nafsi yake tu, kwani alikuwa tayari kumwacha mbwa wake ili arudi nyumbani peke yake. Yule sanamu wa chuma akajaribu kuzungumza naye, lakini Eli hakujibu chochote na akaendelea na safari yake akiwa na huzuni. Akiwa anatembea, bahati mbaya akateleza, lakini sanamu wa chuma akamshika mkono na kumuinua. Eli akasema, "Mimi ni mdogo sana, nilikuwa nawawazia mama na baba yangu, na mara nilikubali kukaa kwenye lile gari, lakini sasa najuta." Yule sanamu wa chuma akamwambia, "Sahau yaliyopita, tutampata Godwin na utarudi kwa wazazi wako." Upande mwingine, Valeria alikuwa amekata tamaa kabisa. Aliona kazi ndogo aliyotoa hakuna aliyeweza kuikamilisha. Wakati akiwa na huzuni, mchawi kutoka kwa yule malkia wa kwanza kabisa akafika. Valeria akamuuliza, "Wewe ni mchawi kutoka katika jiji la malkia na umefuata nini hapa?" Mchawi akasema, "Nitakupa dawa hii na nitakusaidia, lakini nahitaji nusu ya jiji la malkia ili niitawale." Valeria akafurahi kwamba atakuwa na nguvu zaidi. Akamwambia mchawi kuwa niko tayari kukusaidia, lakini kabla ya hapo lazima uniletee viatu vya fedha kutoka kwa ule mtoto. Mchawi akakubali kulipa gharama yoyote, kisha akaondoka ili kwenda kuvitafuta vile viatu. Eli na marafiki zake walikuwa wanaendelea na safari. Ghafla mbwa akanusa harufu ya kitu fulani, akakimbia kuelekea huko. Kila mtu akamfuata. Hapo wakamwona simba ambaye naye alikuwa anamwogopa mbwa. Kila mtu akashangaa kwamba simba anaogopa vipi mbwa. Simba akasema kwamba yeye alikuwa ni mwanaume mwoga ambaye aligeuza kuwa simba na malkia wa jiji hili, lakini sasa anataka kuwa binadamu kama zamani. Eli akamwambia kwamba Godwin hutimiza matamanio ya kila mtu, hivyo unapaswa kuongozana nasi kuelekea huko. Godwin atakufanya uwe binadamu. Simba akakubali, lakini akamwomba Eli kwamba amweke mbwa yule mbali. Sasa walikuwa watano. Mara tu wanapomchukua simba, panya mmoja akatokea mbele yao, jambo ambalo linamfanya simba ageuke kuwa kama paka aliyeloa. Mbwa akampa ushauri kidogo kwamba najua wewe si simba, lakini usiharibu jina la simba. Kwa hili simba pia akajaribu kubweka kidogo badala ya kunguruma kama simba. Sauti mbaya ikatoka kwa simba ambayo ikamfanya panya acheke.
Wakati huo huo, yule mchawi akampatia Valeri wazo la ujanja ambalo Valeri kiukweli lilipenda sana. Akalitekeleza haraka na akajaza maua makubwa kwenye njia ya Eli. Maua haya hayakuwa ya kawaida, bali yalikuwa na sumu kali mno. Kama mtu atakaa katikati ya maua hayo kwa muda mrefu, basi atapoteza fahamu na kufa baada ya muda. Mara tu Eli anapofika katikati ya maua hayo, kama kawaida akaanza kupiga picha, kwani anataka kurudi kwenye dunia yake na kuonyesha watu wote picha hizo ili wao pia watake kuja hapa. Eli alianza kupiga picha na kila mtu, jambo ambalo linamfurahisha Valerie kuona kwamba baada ya muda huyu mtoto atapoteza fahamu na kisha viatu vya malkia vitakuwa vyake. Eli alikuwa anapiga picha, lakini ghafla kichwa chake kikaanza kuuma na akapoteza fahamu. Simba na mbwa pia wakapoteza fahamu, lakini zile sanamu mbili hazikupoteza fahamu, zikaanza kuulizana, ni nini kinaendelea hapa? Sanamu la chuma likasema kwamba kama wana usingizi basi wataamka baada ya muda. Wakasubiri kwa muda mrefu lakini hawakuamka. Hawakujua kama haya maua maskini ya Mungu ndio yamesababisha matatizo hayo. Kwa akaanza kuwa na wasiwasi. Kisha panya anakuja na kuanza kuwakaripia kwamba hamna akili ingawa nyinyi ni binadamu. Je, hamjui kama binadamu hufa wakipita katika maua haya mabaya? Baada ya kuyasikia haya, wakaamua kumbeba Eli pamoja na mbwa wake na kuondoka hapo. Lakini simba kabaki hapo hapo kwa sababu hakuna aliyeweza kumwamsha wala kumbeba. Ajabu ni kwamba Eli anapoamka alijikuta akiwa nyumbani kwao. Alishangaa sana na moja kwa moja akaenda kwa mama na baba yake. Wakamuuliza, ulikuwa wapi siku zote hizo? Eli akataka kuchukua kitu cha kula. Mamake akamuuliza kuhusu mbwa wake aliko. Wakati Eli anaanza kumtafuta, ghafla akaamka. Hii inamaanisha kwamba bado hajafika nyumbani, bali ilikuwa ni ndoto tu. Hapo Eli akaanza kumwamsha mbwa wake. Wakati huo huo yule panya akamwambia kwamba kama angekaa pale kwenye maua kwa muda kidogo zaidi, basi lazima ungekufa, lakini hakuna haja ya kuwa na wasiwasi tena, kwani hata mbwa ataamka baada ya muda mfupi. Eli akauliza kuhusu simba. Wale sanamu wakaanza kulia, wakimaanisha kwamba lazima simba atakuwa amekufa katikati ya yale maua. Eli akamwambia panya amuokoe simba. Panya akasema labda hujasoma hadithi ya simba na panya eh? Eli akamwambia kwamba yule si simba halisi, ni moga, hivyo usiogope. Lakini panya hakutaka kusikiliza chochote kile, hivyo akaamua kwenda kumwokoa yule simba yeye mwenyewe. Lakini sanamu ikamzuia Eli asirudi kwenye yale maua. Eli alipoanza kulia, panya pia akahuzunika. Kisha wakaona lile gari ambalo simba alikuwa amekaa likiendeshwa. Walishangaa sana, gari liliwezaje kwenda wakati simba amekufa? Kumbe yule panya bwana alimwona Eli pamoja na wenzake wakilia, hivyo akawaita marafiki zake ili kumsaidia simba ambaye pia aliokolewa kutoka katika yale maua. Jambo hilo linamfurahisha sana Eli. Panya akasema kwamba nimejifunza kutoka kwako kwamba haijalishi unapitia magumu kiasi gani, unapaswa kuwasaidia wengine. Kisha akampa Eli zawadi ndogo na kuondoka. Maua yote yakaanza kutoweka, hivyo akaelewa kwamba haya yaliweza kutokea kwa sababu ya uchawi wa mtu fulani. Valeri alikasirika sana baada ya kuona kwamba watu hawa bado wako hai. Sasa akaamua kumtuma simba wake pamoja na mchawi. Eli hakuendelea na safari, hivyo akabaki hapo pamoja na wenzake kwa sababu simba alikuwa bado hajaamka. Sasa walikuwa wamebakiza kuvuka daraja moja tu, baada ya hapo Eli angeweza kwenda nyumbani kwao. Ghafla yule mbwa akamwambia Eli kwamba anahisi kuwa kuna simba anakuja. Eli akasema kwamba simba wao bado hajaamka. Yule mbwa akasema kwamba hii si harufu ya simba wetu. Eli na wenzake wakamwacha simba na kuelekea darajani. Walijua kwamba adui hatamdhuru simba kwa sababu wako nyuma yao. Wakafika darajani na kuona kwamba daraja limevunjika, hivyo hatuweza kuvuka. Kisha yule simba akafika akiwa amekaa juu yake. Simba akaanza kumshambulia, lakini mara tu simba anapofika karibu na daraja, daraja likaanguka kwa uzito wao. Simba akamshambulia Eli, hivyo Eli naye akaanguka, lakini yule sanamu akamdaka. Sanamu akaanguka katika shambulia hilo. Sanamu mtisha ndege pia akaanguka, jambo ambalo linamfanya Eli ahuzunike sana. Eli akapanda juu akiwa ameshika sanamu ya chuma. Sasa yule simba aliyebaki akamshambulia tena Eli, jambo ambalo linamfanya sanamu wa chuma kupigana. Mchawi naye akamshambulia sanamu, jambo ambalo linaathiri balansi yao na kusababisha sanamu wa chuma kuanguka. Valeri akafurahi kwamba sasa viatu vya malkia vitakuwa vyake. Simba mbaya akamshambulia Eli baada ya kuona uwanja uko wazi. Wakati huo simba wa Eli anakuja. Safari hii alikuja kwa nguvu zote na alionekana kama simba halisi. Sasa akaruka juu na kuanza kupigana na simba mbaya. Daraja lilobakia pia likavunjika kwa sababu ya mapigano yao na likaanguka chini kabisa, lakini Eli alikuwa sehemu salama. Lakini kwa bahati mbaya simba wake akaanguka chini. Eli akahuzunika sana kwamba marafiki zake wote wameanguka chini. Mchawi akamwambia Eli ampatie viatu. Eli akashangaa kusikia hili kwamba mapigano yote hayo yalikuwa ni kwa ajili ya viatu hivi vya kipumbavu na ameua rafiki zake wote kwa ajili yake. Eli akasema, chukua viatu vyako vya kipumbavu na uondoke.
Mchawi akafurahi kupata viatu, kwani sasa ataweza kuwa mfalme. Kisha akasikia mbwa akibweka. Sasa kumbe huyu mchawi bwana anaogopa mbwa hatari hatari. Mbwa anapomkaribia akarudi nyuma na kuanguka chini. Viatu vya malkia pia vikaanguka. Valeri akashangazwa na yote haya. Eli anapotazama chini akaona sanamu ya chuma na simba akiwa hai. Eli akafurahi kwa hili. Akasikia sauti nyingine na akamwona sanamu mtisha ndege akipanda juu kwa mara nyingine tena. Wao waliokoka kwa kuwa hawakuwa katika umbo la kibinadamu. Wote wakapanda juu ya sanamu, kisha akampa Eli viatu vyake. Eli akawakumbatia wote na kusema, sitaki kuwapoteza hata mara moja, nyinyi ni watu muhimu sana kwangu. Wote wakavuka daraja na kufika kwenye kasri la Godwin. Walipaswa kupanda ngazi ndefu kufika kasrini. Eli akashikwa na huzuni huku akisema atawamisi sana atakaporudi katika ulimwengu wa kawaida. Walipokuwa wanapanda ngazi, Kasuku akaruka hadi kwenye kasri la Godwin. Godwin akauliza, ni nani huyu anayekuja katika eneo langu? Kasuku akamwambia kuwa kuna msichana mdogo mwenye viatu vya malkia anakuja. Mtu yoyote atakayeweza kumiliki viatu hivyo basi anaweza kuitawala dunia. Nitatulie shida zake na atakupatia viatu hivyo. Godwin akakubali kila kitu alichokisema yule Kasuku na akaendelea kuwasubiri. Uso wa Godwin haukuonyeshwa, lakini akatimiza maombi ya Eli na kumrejesha nyumbani. Sasa Godwin baada ya kupata viatu hivi atavitumia kufanyia nini? Hilo utalipata katika sehemu ya pili ya picha hii, na huu ndio utakuwa mwisho wa filamu hii. Asante.